Naitwa Dr. Beatrice Mtayoba, ni mkurugenzi wa huduma za kinga, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Tumepiga hatua kama nchi, ukiangalia zile tulikuwa tunasema 90 90 90, ilipofika mwaka 2020 tulikuwa vizuri kwenye 92, 90 ya pili na 90 ya tatu, kwa maana ya kwamba tulikuwa tunawapata kwenye wagonjwa na kuwaweka kwenye matibabu zaidi ya asilimia 90 ya wale ambao wanakadiriwa, na wale ambao wanafubaza virusi vya ukimwi nao tulikuwa tumepita asilimia 90. 90 ya kwanza hii ya kuwagundua na kuwapima, hiyo ndio ilikuwa kidogo tuko chini kwenye kama asilimia 84. Lakini sasa tumepiga hatua kwa mpaka Septemba hapa 90 ya kwanza tumefanya vizuri, asilimia 89 ya wale ambao wanakadiriwa kuwa na virusi wanatambua hali zao na kuwapima na wanatambua, asilimia 98 wanakunywa dawa za kufubaza virusi na asilimia kama 95 wamefikia hali ya ufubazaji. Lakini kwa tukija kwenye maambukizi mapya nayo tumepiga hatua, tumepunguza kwa takriban asilimia 35 kutoka mwaka 2010. Lakini malengo yetu ni kufika sasa tuwe na maambukizi mapya kasi ishuke kwa kasi zaidi. Angalau inapofika 2025 tuwe tumeshusha kwa kama asilimia 85. Na vifo tulifika pazuri, tulipofika mwaka 2020 tulipunguza vifo kwa takriban asilimia 50 ambao kutoka mwaka 2010. Kwa tulifikia malengo, lakini tunataka twende sasa tupunguze vifo kwa takriban asilimia 85. Lakini maambukizi kutoka kwa mama kwa mtoto nayo sasa hivi tuko kwenye asilimia 7, na kama mlivyosikia Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema asizalie mtoto Tanzania akiwa na maambukizi. Kwa hiyo tunataka kujiwekea malengo hayo kwamba angalau chini ya asilimia 2 ifikapo mwaka 2025, tukija kufika 2030 tuwe tumetokomeza kabisa maambukizi ya mama kwa mtoto. Kwa hali ya uelewa iko vizuri, ni kwamba tukuongeza mkazo kidogo tu, kama mlivyoona tulitoka kwenye asilimia 18 mwaka 2010 ni maambukizi. Kufika mwaka 2020 tulikuwa kwenye asilimia 7. Bado kiwango kiko juu, hakikubaliki. Na ndio maana tunasema sasa tunaenda kuweka mikakati zaidi ya kushusha zaidi maambukizi ya mama kutoka kwa mtoto.
Asante. Kwa majina anaitwa Dr. Bonaventura Mpondo. Kiutaratibu sisi kama UNAIDS ndio wahusika wakuu kwenye mapambano dhidi ya ukimwi duniani kama waratibu, na shirika hili pia lipo hapa Tanzania likifanya kazi kuisaidia serikali kudhibiti ukimwi na wadau wengine wote ambao wanashiriki kwenye mapambano dhidi ya ukimwi. Uwepo wetu hapa leo kwenye kikao hiki muhimu ambacho kinawakutanisha watekelezaji kwenye mikoa kwenye shughuli za ukimwi ni muhimu sana kuonyesha kwamba tupo pamoja nao, tunashirikiana nao kwenye mapambano haya, lakini pia tunaendelea kuahidi kwamba tutaendelea kushiriki kwenye mikutano kama hii kila mwaka kuhakikisha kwamba tunapata mwelekeo wa mwitikio wa kitaifa kwenye mapambano dhidi ya ukimwi. Kama tulivyosikia kwenye hotuba ya mgeni rasmi kwamba mwaka huu kumekuwa kuna mpango mpya, mpango mkakati wa dunia wa kupambana na ukimwi, yani Global AIDS Strategy ambayo ni ya miaka mitano 2026. Sisi kama UNAIDS ndio wahusika mkuu wa mpango huo kuusambaza. Kwa hiyo mojawapo ya kitu ambacho tutafanya kwenye mkutano huu ni uragibishi, yani kuwapitisha watu kwenye mpango, unaeleza nini, unataka nini, na kama nchi tunaweza tukachukua mapendekezo gani kutoka kwenye mpango huo. Mashirika ya Umoja wa Mataifa yanayofanya kazi hapa nchini yameendelea kuipa serikali ushirikiano mkubwa kwenye juhudi zake za maendeleo, lakini pia kwenye mapambano ya magonjwa ya mlipuko na magonjwa mengine yote ikiwemo ugonjwa wa ukimwi. Na hivi tunavyozungumza kuna mkakati wa pamoja ambao ni wa utekelezaji wa mashirika ya Umoja wa Mataifa, na ndani yake mojawapo ya dhima ambayo ipo ni kutokomeza magonjwa yote ya milipuko na epidemics nyingine zote. HIV, ukimwi ikiwa ni mmojawapo ya magonjwa hayo ambayo tumeweka kwenye mpango huo kuhakikisha tunaendelea kuipa support serikali kufikia malengo yake ili ifikapo mwaka 2030 tuweze kutokomeza ugonjwa wa ukimwi kama ilivyo lengo la serikali, lakini pia kuendelea kuondoa maambukizi mapya na kufikia lile lengo la kutokomeza maambukizi mapya ya ukimwi, hasa hasa yale kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto kama serikali ilivyojiwekea nia hiyo.
Dr. Jessica Leba, mganga mkuu manispaa ya Iringa, kama mshiriki wa kikao hichi cha tathmini ya utekelezaji wa afua mbalimbali za ukimwi, kikao hichi ni muhimu sana katika kusaidia kuendelea kuifanyia kazi ile mikakati ambayo lengo kuu ni kutokomeza maambukizi haya katika jamii na katika kufikia ile asilimia 95 ya malengo yote ambayo yamewekwa. Ndio atatusaidia kwa sababu tutaweka mikakati kwa pamoja ambayo kila mtu katika eneo lake la kazi atayafanyia kazi kwa nafasi yake kulingana na changamoto na hali halisi ya eneo husika analotoka.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.